Sana mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni na leo hii tunakwenda kutazama mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans ambao mchezo huo ulitamatika kwa dakika 90 wababe hawa wawili kuchoshana nguvu ya bila kufungana na mchezo kuisha kwa sare ya bila kwa bila. Mambo mengi yametokea kwenye huo mchezo, lakini kubwa ni kocha Gamondi kulalamika kuhusiana na uwanja ambao uliwafanya Yanga kutokuwa na ubora wao na kuweza kupoteza pointi mbili ambazo kama wangekuwa wanacheza kwenye uwanja mzuri ingewezekana matokeo yangekuwa tofauti. Niko na Thabiti hapa na mimi ni Mwanaidi Ramadhani kuhakikisha tunautazama kiufundi mchezo huo, lakini pia tutakwenda kutazama mchezo wa Muungano Cup ambapo Simba alikuwa dimbani jana dhidi ya KVZ na kupata ushindi wa mabao 2-0, bao la Israel Patrick Mwenda pamoja na Fledi. Niko na Thabiti hapa. Thabiti, uko poa?
Niko poa tu, kwema.
Kwema, uko vizuri eh?
Mungu yu mwema.
Mvua zinasemaje ndugu yangu?
Kama unavyoona changamoto hata kufika kwenye kituo cha kazi kidogo inakuwa mtihani.
Mchezo umekuwa na taswira nyingi tofauti tofauti tangu ambapo siku ulighairishwa, lakini baadaye ukatangazwa kufanyika siku moja kabla. Mchezo jana umepigwa, lakini ni kama mchezo umekuwa hauna radha ukitofautisha na watu wengi walivyokuwa wanatamani kuuona.
Sio ni kama ni kabisa mchezo ulikosa radha ile, yani burudani ya football halisi hatukuipata. Tuliona tu timu zikifosi matokeo tu kujiimarisha katika msimamo, kila mtu nafasi yake aliyokuwepo na kila mtu ana matakwa yake. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kutafuta matokeo. Hatukuona mpira mzuri wala mbinu ya aina yoyote. Na hiyo yote ilitokana na miundombinu ya uwanja, sababu juzi waliahirisha, walisema kwa sababu kuna maji. Halafu jana kidogo mvua zikasimama, maji yakaondoka, lakini ile ardhi ilikuwa inaonekana imeshiba sana maji, uwanja umekuwa umetengeneza tope la kutosha, halafu kumekuwa na vipala vingi ambavyo vilikuwa vinanyima ubora wa mpira kutembea. Hasa unaona hata mtu kama Aziz Ki anaweza akataka kufanya control, ampasie mwenzake, unakuta pasi inanasa au inaenda ndivyo sivyo. Na sio Aziz Ki, iliwanyima hata JKT kuonyesha kile ambacho mwalimu amewapa katika uwanja wa mazoezi kuja kukiapply uwanjani.
Thabiti, unadhani ni kwa nini JKT ni kama walisisitiza sana kucheza mchezo wao kwenye uwanja ule, wakati kungekuwa na nafasi nzuri tu ya wao kuchagua uwanja ambao ungeleta burudani kwa wapenda soka na wanamichezo kwa ujumla?
Tuwe wa kweli tu, JKT walisisitiza kubaki katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuhyo kwa sababu walijua tu watakuja kuwavuruga Yanga, kwa sababu mipango yao hawatopanga mipango mizuri katika kuwafikia JKT golini. Kwa hiyo itakuwa kuna mvurugano tu, kwa hiyo wakasema waje kupambana. Na hii pointi moja walioipata JKT, mimi naona pia wana bahati. Kwa sababu gani? Wangesema waipeleke uwanja mzuri au Meja Jenerali ingekuwa katika hali nzuri, siamini hata kama pointi moja waloipata ilikuwa wanastahili kutokana na ubora wa timu zote mbili na JKT nafasi aliyokuwepo. Ila wamelazimisha na wakajua watapata chochote, na kweli wameambulia alama moja hii.
Yanga alama moja ambayo wameipata inaweza kutoa kidogo matumaini kuona kama inawezekana sasa yale matumaini ya ubingwa kama yanaanza kuchechemea kidogo, kwa sababu tumedondosha pointi muhimu kwenye huu mchezo
Inaweza ikawa asili kidogo, lakini sio kwa kiasi kikubwa, kutokana na Yanga sio timu ambayo inaweza ikaangusha, yani katika michezo mitatu miwili kuangusha pointi mfululizo. Mwendelezo huo Yanga hakutuonyesha hivyo, tofauti na timu zingine ambazo wapo katika kugombania ubingwa. Yanga anaweza akasale leo au akafungwa leo, kuja kushuhudia tena tukio kama hilo baada ya mechi yani 5 au 6 na kuendelea, na unakuta na mechi zilizobaki mpaka itokee hivyo, unakuta ligi imebaki na mechi moja au mbili.
nyingi.
Kwa hiyo Yanga sidhani na gepu la pointi iliyokuwepo, naona bado watakuwa katika hali nzuri, na mechi ijayo hawatataka ijirudie, kwa sababu wanaona washaangusha hapa, mechi ijayo watahitaji kufanya wanda zaidi.
Msemaji wa Azam FC Hashimu Ibwe ni kama amefurahia matokeo hivi na kusema kwamba Azam sasa ina nafasi na yenyewe ya kukaa kileleni pale na kuchukua ubingwa ikiwezekana.
Anaweza akasema hivyo kwa ajili ya wao kujenga saikolojia yao binafsi. Pia naona ni kama mazoea ya wasemaji wetu, kwa sababu unaweza kukuta mechi anacheza mwingine, unakuta anaizungumzia sana mchezaji nani, msemaji wa timu nyingine. Kwa hiyo naona ni aina ya football yetu na wasemaji wetu hao walivyozoeshana, lazima kila mtu atambe kwa nafasi yake, kwa hiyo huwezi ukamzuia. Lakini kiukweli kumshusha pale Yanga juu, unaweza ukaona gap ni pointi chache, lakini Kwa mwendelezo wa Yanga na mwendelezo wa timu zingine, kumshusha Yanga inahitaji kazi kidogo.
Mechi nyingine ambayo ilipigwa siku ya jana ni kati ya KVZ dhidi ya Simba kwenye mashindano mapya haya ya Muungano kule Zanzibar kwenye uwanja wa New Amaan Complex, na Simba akapata ushindi wa mabao mawili. Kuna tukio moja ambalo nataka tuzungumze. Performance kwa ujumla, nafikiri ulizungumza kwenye kabati la michezo kwamba haikuwa ni ile ile tu ambayo wamekuwa Simba wakiifanya. Lakini kuna tukio ambalo lilitokea kwenye ule mchezo thabiti, ni wakati Simba wamepata penalty na ule mpira aliuchukua Shabalala, lakini akaja akauchukua Onana kutaka kwenda kupiga ile penalty. Lakini tukio ambalo inawezekana ni kama la kustaajabisha, kocha Benchikha alionekana kugoma kabisa, yani anaonesha ishara hapana, hiyo penalty iache usipige. Ni kuto kumwamini ama alikuwa anahitaji ushindi akaona inawezekana akakosa na kuwatoa wengine mchezoni?
Ya, sio kuto kumwamini. Naamini kila mwalimu anakuwa wanatoaga maagizo kwamba kila timu inakuwa na labda na penalty shooter wake, na kuna hizi adhabu ndogo hizi free kick, kuna mpigaji wake. Kwa hiyo alichokifanya Benchikha, naamini kwamba wale alotaka wapige ndo wanafanya vizuri zaidi mazoezini katika kupiga ile mipira aina hiyo. Haiwezekani wewe mshaandaa sisi mpigaji wetu atakuwa Bwana Matuta, alafu ndani ya dakika 90 anakuja Mwanaidi.
Anang'ang'ania mpira.
Kwa hiyo inakuwa pia kocha hujasimamia kile ulichokisimamia uwanjani, na endapo itakuwa atapiga mtu mwingine afu ikitokea akakosa, kocha atakuwa ana haki ya kuwalalamikia nyinyi wachezaji wa ndani. Na ndio maana labda anaweka kwenye uwanja wa mazoezi alishaona vimetokea vitu vingi, ndio maana akang'ang'ania penati apige anayemwamini yeye au yule walomwandaa katika matukio kama hayo.
Azam leo pia wana mchezo wao dhidi ya KMKM. Unaiona fainali ya Azam na Simba na zile wanasema heka heka za ligi kuu zikahamia Zanzibar kule.
Ya on paper inaonekana fainali itakuwa Azam dhidi ya Simba, lakini mpira ni dakika 90, na ukiangalia timu za Zanzibari miaka hii miwili hata kwenye kombe la Mapinduzi zimejipambanua kwamba zina ushindani fulani umeongezeka, ingawa sio kwa kiasi kikubwa, sababu timu za bara kuzikompea na timu za visiwani kumekuwa kuna utofauti kidogo. Lakini kwa miaka hii miwili ambao katika Mapinduzi amechukua Mlandege, ambapo kulikuwa na Simba, Yanga na Azam, wote wameshindwa kupambana, APR kutoka Rwanda huko.
APR pia.
Kwa hiyo lolote mimi naona linaweza likatokea. Azam asije akaja na matokeo yake mfukoni kwamba mimi nimekuja na full squad nitakwenda kumaliza mchezo mapema. Anatakiwa tu awe na mpango mkakati, awaheshimu pia KMKM kwa sababu kwenye ligi ya Zanzibar wanafanya vizuri pia. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu kwa kila upande.
Haya bwana, huyo ni Thabiti na mimi ni Mwanaidi Ramadhani. Tulikuwa kwenye Dondoo Michezoni na hii ni Rabi TV. Nyuma ya kamera alikuwa handsome boy wangu Godfrey. Mpaka wakati mwingine, bye bye.